Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakutukuza Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Baba ambazo zinatenda kazi juu yetu. Asante Mungu mwaminifu kwa jinsi ambavyo umetufadhili, kwa jinsi ambavyo umetulinda, kwa jinsi ambavyo umetupigania. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa matendo yako makuu na kutupa neema siku nzuri ya Jumanne ya leo, ili Bwana tukaweze kukutumikia. Tukurudishie nini Bwana kwa sababu ya ukarimu wako ambao Baba unatutendea kwenye maisha yetu. Sisi hatuna cha kukurudishia, lakini tunakipokea kikombe chako cha wokovu, nasi tutaendelea kulitangaza jina lako. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya Jumanne ya leo. Baba yangu, ninaomba rehema mimi pamoja na watoto wako hawa. Ninaomba uturehemu kwa jinsi ambavyo hatujasimama katika mapenzi yako. Ninaomba utuoshe kwa damu yako mwana-kondoo. Ninaomba utusafishe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba ninaomba isitupungukie katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu hata kwa ajili ya muda huu tunapoenda kujifunza neno lako. Baba, karibu kapate kutuhudumia. Karibu Roho Mtakatifu kapate kutufundisha. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ametukirimia tena siku nzuri ya Jumanne ya leo. Ninamtukuza Mungu sana kwa ulinzi wake, kwa upendo wake na kwa neema yake ambayo inatenda kazi juu yetu. Kipekee kabisa tumeendelea kuona utukufu wa Mungu ukitufunika na kutujalia kuwa salama, na hivyo tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu wa mbinguni. Na niendelee pale ambapo nimeendelea kujifunza na wewe. Tulipokomea siku ya jana, nimekuwa nikizungumza na wewe kwa habari ya kwa nini sisi ni muhimu sana tukahubiri Injili katika nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Nimezungumza sababu nne mpaka siku ya jana. Nilianza kuzungumza siku ya kwanza kwamba kwa sababu Mungu hatamani kuona mwanadamu awaye yote akipotea. Lakini nikazungumza sababu ya pili kwamba watu hawataiamini Injili, watu hawatampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni mpaka pale watakaposikia. Nikazungumza sababu ya tatu kwamba lazima tuipanue ile neema ambayo Mungu ameiachilia juu yetu na wengine waweze kuwafikia. Lakini jana nikazungumza sababu ya nne kwamba sababu mavuno ni mengi ila watenda kazi ni wachache. Na leo ninataka niendelee na sababu ya tano. Sababu ya tano kwa nini ni muhimu sisi tukahubiri Injili ni kwa sababu Mungu hana mpango mwingine nje ya mpango ambao yeye amekwisha kuweka toka siku ile alipokubali mwana wake wa pekee Yesu Kristo aweze kufa pale msalabani. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu hana plani B. Hana plani B kwa ajili ya wokovu. Plani A yake ni kwamba kila mtu anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake atapata neema ya wokovu. Ninafahamu leo tunaishi kwenye dunia ambayo ina taarifa nyingi sana, nyingi sana. Kila kitu leo ni kitendo cha kuswipe tu na kukliki kwa kidole, unapata taarifa zote. Leo watoto wetu, kuanzia watoto wadogo, vijana wetu, wanaweza wakapata taarifa mbalimbali ulimwenguni kwa Sekunde chache tu. Lakini bado, mpendwa mwana Mungu, wanadamu wanaendelea kupotea katika giza kwa sababu sisi hatujasimama kuwaeleza ukweli kuhusu wokovu. Na hili ni jambo ambalo tunapaswa kulibeba. Ninafahamu kwamba tuna data nyingi sana, kuna kweli nyingi sana, kuna figures nyingi sana zinatembea juu ya uso wa dunia. Lakini dunia yetu hii itaendelea kubadilika na kubadilika na kubadilika na kubadilika. Kuna renovation nyingi sana zitaendelea kutokea kwenye majira na nyakati zetu hizi. Tutegemee kuona renovation nyingi sana kwenye ulimwengu. Yaani tutaendelea kuona na kuona na kuona. Lakini ukweli ambao hautabadilika utabaki vile vile, kwamba ili mwanadamu aende mbinguni lazima amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamuokoa mwanadamu huyu nje ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akazungumza kupitia kinywa cha mtumishi wake Petro kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari ule wa 12. Akazungumza hivi, wa Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 12, Roho Mtakatifu akasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwenye dunia hii ambayo imekuwa na renovation nyingi sana, tunaona kwa sababu ya maarifa ambayo mwanadamu amekuwa nayo, kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea vikiwa na upotoshaji mkubwa sana. Ndio maana unaweza ukaona namna ambavyo watu wanaweza wakaibuka kwa sababu ya umaarufu wao hapa duniani, wameweza kuja na Biblia zao, wameweza kuja na dini zao, wakionwa kwamba wao ndio miungu, mpaka wametunga na Biblia zao. Tunaona wasanii wamefanya vitu kama hivi, na hii imekuwa ni kufuru kweli kweli. Lakini bado Injili ya Yesu Kristo ina nafasi ya kipekee ya kumsaidia mwanadamu aweze kuokolewa kutoka kwenye uovu, makosa na dhambi. Biblia, Yesu akasema kwamba dunia na mambo yake yote yatapita, lakini neno lake halitaweza kupita hata kidogo. Neno lake litabaki vile vile. Kwa hiyo tutegemee katika ulimwengu huu ambao tunaona mabadiliko makubwa sana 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 katika ulimwengu huu, bado badiliko pekee la wokovu litabaki pale pale, kwamba hakuna mwanadamu awaye yote anayeweza kuokolewa nje ya Yesu Kristo. Hakuna, hakuna. Bwana Yesu akasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa amepitia kwake. Hatuwezi hata siku moja tukapata neema ya wokovu kama hatutapitia kupitia mwana kondoo Yesu Kristo. Yeye mwenyewe akasema imekwisha pale msalabani, akitangaza kwa habari ya namna ambavyo dunia iko tayari kusamehewa. Ndio maana akawa huru kusema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Njia pekee ya kufika kwa Baba ni kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapotangaza kwa habari ya habari njema, Mungu ni Mungu wa ajabu aliye na mpango mmoja tu wa kumwokoa mwanadamu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Dunia yote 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 lazima ielewe hilo, lazima ijue hilo, lazima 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 ielewe hilo. Na hii ni kazi sasa ambayo sisi tumepewa kama watoto wa Mungu tuliookolewa, ili tuweze kutangaza ufalme wa mbinguni, tuweze kuwasaidia wanadamu waweze kujua kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaenda mbinguni isipokuwa amepitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo, wanadamu wanaweza kuwa na vitu vingi sana vya kuweza kusema kwa habari ya maisha yao, lakini bado ukweli utabaki pale pale kwamba Mungu ametukasimu. Hajawapa malaika kazi. Mungu ametupa sisi watoto wake tuliookolewa kwa damu ya mwana-kondoo ili tuweze kuifanya kazi hii. Kwa ni ombi langu, mpendwa mwana wa Mungu, simama kwenye nafasi yako uweze kuhubiri Injili. Wewe uliyezaliwa mara ya pili, uliyezaliwa mara ya pili, unisikie. Kazi hii tumepewa sisi, hawajapewa malaika, tumepewa sisi tuliofikiwa na majira na nyakati hizi ili tuweze kuifanya kazi yake. Bwana Yesu alivyorudi mbinguni, sehemu ya kazi iliyobaki imebaki juu ya mabega ya watu waliozaliwa mara ya pili wanaomfuata Yesu kama wanafunzi wake, kama sehemu ya mpango wa Mungu kuokoa ulimwengu. Mungu hana mpango mwingine wowote wa kumwokoa mwanadamu isipokuwa mpango ambao alikwisha kuasisi toka siku ya kwanza Adam na Eva walivyoanguka pale kwenye bustani ya Edeni. Mungu alianza mpango maalum wa kuanza kumwokoa mwanadamu. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 mpaka wa 20, neno la Mungu linasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninatamani ulibebe hili liweze kutusaidia sisi. Tumeitwa na Kristo kwa kusudi maalum. Tumeitwa na Kristo tuweze kumalizia sehemu ya kazi ya ukombozi wa ulimwengu huu iliyobakia. Kristo kweli alikwisha kumaliza kazi ya msingi ya ukombozi pale msalabani, alivyokubali kuangikwa pale msalabani, sisi tukasamehewa uovu, makosa na dhambi zetu. Alivyokubali kuangikwa pale msalabani, sisi tukaokolewa, sisi tukatangaziwa neema ya uzima wa milele, tukatangaziwa neema ya kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Biblia inasema Mungu alitupatanisha, Kristo alitupatanisha sisi na Mungu, maana tulikuwa tumesimama kinyume na mapenzi ya Mungu, tulikuwa tumefarakanishwa na Mungu kwa sababu ya uovu, makosa na dhambi zetu. Mungu akiwa ndani ya Kristo aliupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asituhesabie tena dhambi. Ametia pia ndani yetu sisi pia neno la upatanisho, na sisi tuweze kuwapatanisha wanadamu wengine pamoja na Mungu. Anatamani, anatamani, anatamani kutuona sisi tuliozaliwa mara ya pili tukichukua nafasi zetu, tukisimama kwenye nafasi zetu, tuweze kuwapatanisha walimwengu na watu wengine, tuweze kuupatanisha ulimwengu na Kristo Yesu. Ndio maana anasema sisi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, kwenye vinywa vyetu na sisi tuweze kuwa wapatanishi. Na Biblia inasema heri walio wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Mathayo sura 28, kwa kinywa Bwana Yesu mwenyewe anazungumza kwa upana sana kuhusu unabii huu kwa habari ya namna ambavyo sisi tunapaswa kusimama kwenye nafasi zetu. Biblia inasema na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mpendwa mwana Mungu, unaona jukumu hili la kuwakusanya wanadamu waweze kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jukumu hili limewekwa juu ya mabega yetu sisi tuliozaliwa mara ya pili, kwa jinsi ambavyo Mungu ilimpendeza katika ratiba zake za kimbingu akaamuru kwamba jambo hili liwe juu yetu. Hakutaka kuwapa makerubi, hakutaka kuwapa maserafi, malaika wenye daraja kubwa sana, hakuwapa wao. Wangeweza kufanya kazi hii kwa sababu kwanza wana nguvu, wana nguvu kuliko nguvu za kawaida za kibinadamu. Angeweza kuwapa malaika, yamkini angeweza kuwaruhusu malaika Gabrieli, Mikaeli na malaika wengine wasimamie kazi hii pamoja na malaika wengine, lakini kwa sababu ya ushirika ambao Mungu ameweka pamoja nasi, ameweka huduma hii ndani yetu kwamba tuweze kuifanya kazi ya Mungu, tuweze kuhubiri Injili, tuweze kuingia mijini na vijijini, tuweze kuwasaidia watu waweze kupatanishwa na msalaba, waweze kupatanishwa na msalaba, kazi ambayo Yesu aliifanya pale msalabani, ili sisi tuweze kusamehewa dhambi, ili tuweze kufutiwa ile hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki pale msalabani. Lakini Yesu akaigongomelea pale msalabani, akaigongomelea pale msalabani, sisi tukaweza kusamehewa. Pendwa mwana wa Mungu, hii ni kazi ambayo Yesu anataka mimi na wewe tuweze kuwajibika kuifanya kila siku, as long Mungu ametupa neema ya kuishi hapa duniani. Nikualike mpendwa uliyezaliwa mara ya pili, nitumie nafasi hii kukualika katika jina la Yesu. Nitumie nafasi hii kukualika katika jina la Yesu kwa ajili ya kushiriki katika sehemu ya neema ya kazi hii ambayo Kristo ametuitia hapa ulimwenguni, tuweze kuifanya kazi yake, wanadamu waweze kuokolewa, wanadamu waweze kupatanishwa na Yesu, wanadamu waweze kuwekwa huru, wanadamu waweze kuponywa. Mpendwa mwana wa Mungu, ni ombi langu katika jina la Yesu, wewe uliyezaliwa mara ya pili, tujibidiishe kuifanya kazi hii, tujibidiishe kwa juhudi zote kuifanya kazi hii, maana majira yamekwenda sana, na Mungu anataka kututumia katika majira na nyakati hizi tuweze kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ipasavyo, ili watu waweze kuokolewa. Ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, tushiriki kazi hii. Ninafahamu udhaifu wetu wa kibinadamu, lakini Mungu anatamani atutumie katika hali ya udhaifu huu ili aweze kutukamilisha, ili tukija kusimama tuwe na ushuhuda kwamba Yesu alitusaidia na sisi kusimama tukaweze kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, ninakuombea katika jina la Yesu, tuweze kuunganisha nguvu pamoja, tuweze kuitenda kazi ya Bwana kama ambavyo yeye anatamani sisi tuweze kuifanya. Nitaomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani Mungu akupe ujasiri wa kuweza kuwashuhudia watu habari njema. Nitaomba kwa ajili yako, lakini pia ni shauku ya moyo wangu nikaweze pia kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unirehemu kwa kadiri ya wingi wa rehema zako. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, wala sistahili kukutumikia Bwana, maana mimi ni mwenye dhambi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ee Mungu wangu, ninanyenyekea mikononi mwako, ninaomba unisaidie niweze kukutumikia katika majira na nyakati hizi ambazo Mungu umeniita niweze kukutumikia. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, uniwezeshe kukutumikia Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera sana Mpendwa mwana wa Mungu, kwa kufanya maamuzi ya kutengeneza mahusiano yako na Yesu. Hongera sana. Huo ni uamuzi mzuri kuliko maamuzi mengi ambayo umeshawahi kuyafanya kwenye maisha yako. Huo ni uamuzi mzuri sana, mpendwa mwana wa Mungu. Na mimi ninataka nitumie nafasi hii. Nataka nitumie nafasi hii kukupongeza. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta nafasi ya kuweza kujiungamanisha na kanisa lililo karibu na wewe ili uendelee kumtumikia Mungu. Tafuta kanisa. Kama ulikuwa huendi kanisani, ni muhimu sana kutafuta kanisa ambalo linaweza likakusaidia wewe kuweza kumtafuta Mungu pamoja na watakatifu wengine ili uendelee kukua kiroho. Hili ni jambo la muhimu sana sana, mpendwa mwana wa Mungu, na litakuwezesha wewe uweze kuvuka viwango katika kumjua Mungu. Mojawapo ya matamanio ambayo ninatamani wewe binafsi ukue ni namna ambavyo ninatamani kukuona wewe ukikua kiroho. Hili ni tamanio la moyo wangu, mpendwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, jiunge nao uweze kumtafuta Mungu pamoja nao kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Na niombe na wewe ambaye unatamani Mungu akupe neema ya ujasiri, Mungu akupe neema ya ujasiri kabisa wa kuwa mshuhudiaji katika mwaka huu. Hebu weka mkono wako kifuani pako ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kuwa na ujasiri wa kuihubiri injili yako Kristo. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mkono wako juu yake Mfalme, mpe ujasiri wa kuihubiri injili yako, mpe ujasiri wa kuwa shuhuda wako, mpe ujasiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaomba mpe ujasiri kwa neema yako. Naomba Roho Mtakatifu umsaidie kusimama katika kusudi lako, kusimama katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Baba iwe juu yake Mfalme katika jina la Yesu. Na ninamwombea neema kustahimili katika kukutumikia wewe kila anapoingia na kutoka. Baba, ninamwombea neema ukampake mafuta katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila roho za kuzimu juu ya mtoto wako huyu pia ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu. Ninavunja na kuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu kila nguvu za giza zinazomfuatilia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukamtetee mtoto wako huyu, umpe neema ya kulisimamia kusudi lako katika maisha yake. Baba, ninakushukuru, ninaibariki siku nzuri ya Jumanne ya leo, watoto wako wanapenda kukutumikia pamoja nami. Baba, ninawaombea neema ya kwamba mkono wako wenye nguvu ukawaatamie katika jina la Yesu Kristo. Wema na fadhili zako katika jina la Yesu vikawatamie Bwana, vikawatamie Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba Baba ukawezeshe watoto wako hawa kutembea katika kusudi lako. Kila kazi njema wanaenda kuifanya siku ya leo ikabarikiwe katika jina la Yesu. Kila kazi njema wanaenda kuifanya siku ya leo ikainuliwe katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba kwa ajili ya watoto wako hawa, wape neema ya kuendelea kusimama katika kusudi lako, wakikutumikia kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Pokea sifa, heshima na utukufu Baba, kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana Mungu, mimi nikutakie baraka Jumanne ya leo unapoenda kumtumikia Mungu pamoja nami. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kunishirikisha, tuombe pamoja nawe. Namba zangu ni 0758 44 38 73, 0758 44 38 73. Mungu mwema na mwaminifu akubariki.
Mtakatifu.